Naam, karibu katika kipindi chetu cha The Iron Lady. Leo tupo na amidi wa Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano ya Umma ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na huyu si mwingine ni Dr. Mona Mwakalinga ambaye pia ni mhadhiri mwandamizi katika masuala ya televisheni, filamu na sanaa za majukwaani. Utakuwa nami, mimi ninaitwa Kulthum Ali. Karibu. Karibu Dr. Mona Mwakalinga.
Asante sana, asante sana rafiki yangu.
Okay. Labda tuanze kukufahamu historia yako fupi ulipotoka ukiwa kama msichana mdogo na sasa hivi ni mama wa familia.
Nilikotoka nadhani kama walikotoka wengine, nimesoma shule ya msingi, nimesoma Tanzania hapa, nikatoka hapa nikaenda Urusi, nilienda kuishi na shangazi yangu na mjomba wangu kule. Kwa hiyo nikasoma, nikaongea Kirusi, nilisoma shule ya Kirusi na tulikuwa watu weusi wawili tu shule nzima. Kwa hiyo Kirusi nilikuwa nakielewa vizuri sana. Nilipotoka hapo tukabahatika, mjomba wangu akahamia Marekani, New York pale akawa anafanya kazi. Kwa hiyo na mimi nilienda naye tena, nikaendelea shule yangu ya msingi tukiwa pale New York. Baadaye nikaenda tena sekondari kule wanaita high school, lakini nilienda mji mwingine unaitwa Madison, Wisconsin. Kwa nikakutana na watu tu wazuri, marafiki zangu wengine mpaka leo tuko pamoja. Nilivyotoka kule nikarudi tena New York, nikasomea masuala ya marketing kidogo, lakini ndio nikarudi Tanzania. Nilipokuja Tanzania nikataka niendelee na masuala ya marketing, lakini wakaniambia kwamba kwa masomo yaliyoko kule Marekani yana utofauti kidogo na huku kwetu. Kwa hiyo lazima nianze mwanzo. Lakini sasa mimi kitu ambacho nilikuwa nakipenda sana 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 ilikuwa ni sanaa. Sanaa za maonyesho, kuigiza, kuongoza, ndio nilichokuwa nakipenda. Kwa hiyo nilipofika hapa nilipoambiwa kwamba itabidi nianze upya. Na hapa hapa kulikuwa na idara ya sanaa ilikuwa inaitwa. Kwa hiyo nikaona kwa nini niendelee na kitu ambacho nilikuwa nakifanya nakipenda, lakini sana sana ilikuwa ni katika kufurahisha wazazi wangu. Maanake unajua masuala ya sanaa ilikuwa sio kitu ambacho wazazi wangependa kusikia kwamba mtoto wetu na akili zake zote ameamua kufanya masuala ya sanaa. Kwa hiyo nilivyoona kwamba nina wakati wa kuweza kueleza kwamba ninachokipenda mimi ni hiki hapa, na ikabidi kwa kweli wakubali. Kwa hiyo ndio nikaanza kusoma masuala ya sanaa za maonyesho. Nilisoma digrii ya kwanza nikamaliza, nikaingia ya pili. Nilipokuwa ya kwanza hivyo hivyo nilipomaliza, nikaulizwa kama ningependa kujiunga kuwa mwalimu hapa chuo kikuu kutokana na jinsi nilivyofaulu. Nikasema haina neno. Kwa hiyo nikasoma masters tena hiyo ambayo ilikuwa inahusu masuala ya sanaa za maonyesho, lakini pia na masuala ya filamu. Na kwenye hizo nilikuwa naangalia sana sana kwenye nani yangu dissertation yangu ya masters, nilikuwa naangalia jinsi wanawake walivyoonyeshwa kwenye hizi filamu zetu, wamechukua husika gani na je zilikuwa zina malengo gani na zinasaidia vipi. Kwa hiyo nikawa naangalia kwenye filamu za Tanzania ambazo zilikuwa zimetengenezwa, ikiwepo Yomba Yomba, ikiwepo Harusi ya Mariamu, ikiwepo Mama Tumaini, ndio zilikuwa za mwanzo kubwa. Kwa hiyo kuangalia ni wanawake wa aina gani wameonyeshwa kwenye hizo sinema. Baada ya hapo nikaendelea kufundisha, lakini nikapata bahati tena ya kwenda kufanya PhD yangu Marekani. Nilipata inaitwa sponsorship ya inaitwa Fulbright ya Marekani. Kwa hiyo nikarudi tena kule kusoma masuala ya filamu, nikafanya PhD ya masuala ya filamu na media. Kwa kweli kule unapikwa vizuri sana sana.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo nikarudi kufanya kufundisha.
Okay.
Lakini kingine ambacho nilisahau kuelezea, wakati nikiwa mwanafunzi Tukakutana na mwanafunzi mwenzangu, tulikuwa tunachonyotwa na masuala ya sanaa za maonyesho. Tunafanyaje ili tuweze kuwa tunaonyesha sanaa za maonyesho? Tukaamua kama wanafunzi basi tufanye kazi ya ziada ukiacha ile ya darasani, kutengeneza, kuandika michezo na kupanda jukwani. Tukawa tunapanda, watu wakawa wanapenda, mpaka tukaunda kundi likawa linaitwa Parapanda Arts, ambalo sasa ndio lilikuwa kitu ambacho tunafanya sisi wawili, mimi na mwenzangu alikuwa anaitwa Mgunga Mwamnyenyelwa. Tukaanzisha hicho kikundi na pia wakaja wengine kujiunga nasi. Huyu sasa hivi ambaye ni Mrisho Mpoto alikuwa ni moja ya washiriki wa Parapanda wakati mdogo sana, na wengine kadhalika tulikuwa pamoja.
Ndio.
Kwa hiyo tukaendesha hicho kikundi kwa muda mrefu, kina zaidi ya miaka 20, tumefanya kazi mbalimbali, lakini kwa sababu watu wanakuwa, watu wanakuwa na majukumu mengine, kwa hiyo ndio kikaisha, lakini bado tunaendelea na masuala. Niko kwenye kundi linaitwa Binti Leo. Hayo ni masuala ya sanaa za maonyesho.
Okay. Na labda kitu gani labda kilikufanya wewe kwamba ujikite kabisa katika masuala ya sanaa?
Lakini hilo swali ni gumu, siwezi kusema kwamba yani saa ingine hata hapa mimi nikisikia mziki umekaa au watu wako jukwani, yani moyo wangu tu unajifanya unataka kucheza na wewe unaenda.
Unajikuta tu unaenda tu.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kimenichonyota tangia nikiwa mdogo, na naweza nikasema labda nikirudishwa kutaka kujua ni nini, nishasemaga nilivyokuwa Urusi kule, kuna albamu ilitoka ya msanii marehemu sasa hivi Michael Jackson, ilikuwa inaitwa Off the Wall.
Ndio. Ndio.
Sasa na kule Urusi kuzipata hizo ilikuwa ngumu kidogo, unajua mitazamo yao na Wamarekani iko tofauti.
Ndio.
Kwa hiyo ilipotoka ile albamu na zile nyimbo zilizokuwepo mle, tulikuwa tunacheza, tulikuwa watoto wengi. Kwa hiyo tulikuwa tunacheza, tunacheza, tunafurahia sana zile nyimbo. Kwa hiyo pale ndo nikasema na mimi nataka kufanya hivi ambavyo anafanya huyu, nataka kuimba. Sasa kwa bahati mbaya ndio hivyo, sauti yenyewe ndio hiyo ya zege. Unajua si unaweza kuwa unachonyotwa na kitu lakini uwezo huo unakuwa mgumu. Lakini sasa nikawa nimeingia kwenye sanaa. Nilivyoenda sasa Marekani, shule za msingi kule wanahimiza sana watoto kuingia kwenye masuala ya sanaa. Huo unapiga filimbi au unacheza, unafanya nini, ni muhimu sana. Kwa hiyo na huko nikapenda. Tulivyoenda sekondari hivyo hivyo. Kwenye masomo ya wale wana masomo manne ambayo ni lazima, kuna hesabu, kuna historia, kuna sayansi na kuna lugha. Sasa katika lugha wamepanua zaidi na kuweka sanaa za maonyesho kama sehemu ya lugha. Kwa hiyo ilikuwa sasa unachagua. Kwa hiyo somo la kuigiza nikawa nimechagua liwe somo moja wapo katika ile nyanja ya lugha. Kwa hiyo nikapenda zaidi. Na ukiacha hapo pia sasa kuna sinema unaziangalia, nikapenda sinema vile vile kwa sababu tulikuwa tunaenda kuziangalia. Unapenda jinsi watu wanavyoigiza, lakini unapenda jinsi wanavyoongoza, na unajua tu kwamba na mimi nitapenda sana kuingia katika hiyo tasnia ya masuala ya kuigiza, lakini masuala ya filamu.
Na sasa hivi kupata hii nafasi ya uamidi mkuu wa chuo cha uandishi wa habari na mawasiliano ya umma, labda unaonaje ukilinganisha na labda nafasi yako ya sanaa?
Unajua kwa mimi nikitaka kujielezea kidogo, labda pia lazima nimuelezee na babangu. Baba yetu sisi kila siku alikuwa anatuambia, mtu ukipewa kazi ifanye kwa nguvu zako zote, kwa uwezo wako wote, kama vile kesho haitakuwepo. Kwa hiyo maliza ulichokianza kama vile kesho haitakuwepo. Lakini alikuwa anasema panga mipango yako ya maisha kama vile utaishi milele, usijiwekee kikwazo. Kwa hiyo maisha yangu yote nimekuwa sijiwekee kikwazo, na nafasi yoyote ile ninayoipata au ninayopewa nahakikisha nafanya kwa nguvu zangu zote na kwa moyo wangu wote. Saa ingine inakumaliza kweli kweli, kwa sababu unataka ufanye kitu kilicho kizuri kwa nguvu zako zote, ili ukitoka hata kikiwa sio kizuri unasema nilifanya kwa uwezo wangu wote. Kwa hiyo unaondoka na amani moyoni, kuliko unafanya kitu nusu alafu kinasemwa na we mwenyewe unaumia, kwa sababu unajua kwamba ningeweza kufanya zaidi lakini nilizembea. Kwa hiyo kutokuzembea kwenye kazi. Kwa hiyo nilivyokuwa kwenye idara ya sanaa au idara sasa hivi inaitwa Creative Arts, sanaa bunifu, tumefundisha, lakini unajua katika uongozi huu tunasemaga ni mnapeana kijiti. Kuna siku itafika na wewe utapewa kuongoza idara na wewe utaongoza kadri unavyoweza, na hivyo hivyo na nafasi ndivyo zinavyotokea.
Kwa hiyo kufika mimi kwenye kuwa amidi wa Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma, unaanzia huko mimi nilipokuwa mkuu wa idara wa sanaa bunifu. Nilishika hiyo nafasi, niliweza kufanya nilichokifanya kwa nguvu zangu zote, lakini sikukaa sana, nikapewa kuwa mkurugenzi wa inaitwa DPS, Directorate of Public Services, mkurugenzi wa huduma kwa umma, ambayo ndani ya hicho kitengo sasa kinakuwa cha chuo kizima. Pale nilikuwa katika idara, lakini sasa hiki ni kitengo cha chuo kizima, unaangalia masuala ya nini, taaluma fupi fupi hizi tunasema training, kuweza kutoa kwa wafanyakazi wetu, lakini na watu wengine kuweza kuwapa kuwaongezea uwezo kwenye kazi zao. Lakini pia tulikuwa tunaongelea masuala ya kujitoa kwa chuo kwenye jamii, kuweza kusaidia jamii katika njia mbalimbali. Kwa hiyo kwa mfano tulishaendaga mafuriko yalipotokea Bukoba, tulikuwa watu wa kwanza kwenda pale kutoa misaada, lakini kutoa wanataaluma katika mambo mbalimbali ya miamba kupasuka, ya uchoraji wa majengo. Kwa hiyo wameshiriki sana. Kwa hiyo hiyo ni kazi yetu kuhakikisha tupo pale kwenye tatizo la nchi, na sisi tupo tunatoa msaada ambao tunaweza. Lakini pia ni kukitangaza chuo chetu. Unaona chuo chetu tunakitangaza vipi? Nyanja mbalimbali, tunaenda kwenye Sabasaba, tunaenda Nane Nane, kwenye vitu vyote vya serikali tupo. Lakini pia unajua sasa hivi kwenye masuala ya kidijiti haya lazima uwepo kwenye mtandao. Siku hizi wanasema usipokuwepo kwenye hizi platform za social media haupo. Kwa hiyo ni muhimu kuwepo pale.
Ndio.
Kwa hiyo kutoka pale kuwa mimi mkurugenzi wa huduma kwa umma, ndipo hapo nikaja sasa kuwa mkuu wa shule kuu au dean au amidi wa shule kuu ya uandishi wa habari na mawasiliano kwa umma, ambayo ni kazi mimi napenda changamoto, kwa sababu penye changamoto ndipo penye maendeleo.
Ndio.
Lakini vitu vikikaa tu hivi hivi, unaweza ukachoka. Kwa hiyo pakiwepo na changamoto ndipo na wewe unatafuta mbinu za kupambana na hizo changamoto. Lakini kikubwa ambacho ni muhimu nadhani pia mimi naona katika uongozi ni kuwa karibu na watu wa pale.
Ndio.
Usiweke jambo la kwamba wewe kiongozi alafu hawa ni wafanyakazi. Hapana, wote mko pamoja, wote ni team.
Wafanyakazi.
Kwa hiyo mnahangaika kuhakikisha mnafanya kazi inayopeleka Shule Kuu ya Uandishi wa Habari mbele zaidi. Kwa hiyo namna gani tunafanya hivyo, tunashirikiana vipi, mawazo ya watu yanakujaje, tunafanyaje? Kwa sababu wote tuna kiu ya kuona kwamba masuala ya uandishi wa habari yanakuwa juu zaidi, watu wanakuwa na uelewa zaidi, ili kuweza kusaidia nchi yetu kuwa na watu waliobobea na wenye ueledi wa kuweza kusaidia taifa katika kutoa taarifa zile zilizo sahihi au kuzichambua taarifa zilizo sahihi.
Okay, ukiwa kama mdau wa habari, labda sekta ya habari kwa sasa hivi unaionaje?
Kwa kweli nadhani tuna changamoto, lakini tunaenda vizuri. Ninaweza kusema pia pale kwetu hapo, kwa kifupi tunaitwa SGMC, kuna mradi unaitwa Yearbook Project na una miaka 4 sasa hivi, na huo mradi kazi yake kubwa ni kuangalia namna vyombo vya habari vinavyosimamia uweledi wa habari, lakini pia kuangalia ni watu gani wanaofanya kazi kwenye hivi vyombo vya habari. Kwa hiyo ni kazi moja ambayo tunaifanya, na tukishaifanya kupata hizo taarifa, tunaenda kwenye vyombo vya habari mbalimbali, tunaongea na maeditor, tunaongea na wakuu kuambia kwamba taarifa ndio hizi, inaonekana kitu kimefanyika hivi, kwa sababu kwa mfano kwenye masuala ya uandishi wa habari au kuhoji watu, tunajua kwamba unapomhoji mtu inabidi taarifa ziwe mbili, uliyemhoji na aliyetuhumiwa. Lakini inaonekana mara nyingi inamhoji mtu mmoja, au inaonekana kwamba sasa hivi kazi kubwa tunayoifanya labda ni kutoa taarifa tu. Kulikuwa na kikao hiki kimesema hiki fulani, mgeni rasmi pa, kulikuwa huku kimefanya hiki, lakini hatuchambui zaidi na kuunganisha yale yaliyosemwa, wananchi wanayonaje, au yanawagusa vipi wananchi, au yanawabadilisha vipi wananchi. Kwa hiyo kwenda kwa wananchi, hiyo ni kazi ambayo inabidi bado tuendelee kuifanya, lakini watu wanafanya kazi kutokana na uwezo uliopo. Masuala ya fedha yana mushkili kidogo, namna gani, na haya mabadiliko yaliyojitokeza sasa hivi ya hizi social media platform, unapambana na hizo vitu zinaitwa fake news, taarifa ambazo sio sahihi. Sasa unafanyaje na wewe kupenya kutoa taarifa zilizo sahihi? Kwa hiyo kazi tulionayo ni kubwa ya kujielimisha zaidi, kuweza kutambua taarifa zilizo sahihi zipi, lakini pia kuweza kuwasaidia wananchi na wenyewe waweze kutambua zipi taarifa sio sahihi na zipi ndio sahihi. Kwa hiyo hiyo kazi kubwa, waandishi wa habari au vyombo vya habari tukiaminika, inatusaidia zaidi, kwa sababu mtu anakipata sehemu fulani akasema ngoja nisubiri nione Daily News wanasemaje. Unaona, kwa sababu tayari wanaamini kwamba kitachosemwa na gazeti hili ndicho chenyewe, na kwa sababu tunaweka ethics ambazo zinalazimu kwamba waandishi wa habari lazima wafuate kitu moja mbili tatu, lakini kwenye upande wa social media hapo ni mtu yoyote anaweza kaingiza taarifa pale na watu wakazipata, lakini kumbe sio sahihi.
Na hizi sera zetu labda na sheria ya habari, labda unafikiri zinakidhi mahitaji ya uendeshaji wa shughuli nzima za sekta ya habari, ama bado zinahitaji kufanyiwa marekebisho kidogo?
No, nadhani bado zinahitaji kufanyiwa marekebisho, na nadhani hata kwenye mikutano ya nyuma ya Press Freedom Day kuna mkutano ambao rais alikuwepo pale Mlimani City, yote iliongelewa katika kuhakikisha kwamba vinaboreshwa, mahitaji ya waandishi wa habari yawekwe na yaangaliwe kwa undani zaidi. Na mimi ninachoshukuru tu kwamba serikali imetambua hilo. Sasa sisi kazi yetu kama waandishi wa habari, kama vyombo vya habari, kama taasisi zinazosimamia vyombo vya habari ni kuhakikisha mara kwa mara tunaikumbusha serikali kuweza kufanya hilo jambo, kwa sababu kazi kubwa ya serikali ni sera. Mtu nafsi hawezi akaandika sera, tunaweza tukasaidia kuhakikisha kwamba inaandika. Kwa hiyo ni namna gani tunasaidia au tunapush au tunawakumbusha kwamba kuna haya mambo ambayo tunaona sisi yanahitaji kidogo yabadilike, na kubadilika kwake lazima sera ibadilishe ili na huku kubadilike, kwa sababu unaweza ukapiga makelele, lakini kama sera haisemi hivyo watakwambia sasa hapo sisi hatuwezi kufanya chochote mpaka tuje tubadilishe huku juu. Kwa hiyo ninachoshukuru ni kwamba waziri yuko mstari wa mbele, waziri wa habari yuko mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba masuala ya waandishi wa habari yanazingatiwa, lakini pia yanaingizwa ndani ya hizi sera mbalimbali ambazo tunazo au kanuni, ili kuhakikisha kwamba tunafanya kazi kwa uweledi zaidi na kwa uhuru zaidi. Kwa hiyo hilo ni jambo muhimu, kwa sababu mwandishi wa habari anapaswa awe huru ili aweze kueleza kile anachokiona na anakieleza kwa ufasihi zaidi na pasipo kuegemea pande moja au nyingine. Ni ukweli tu ambao unahitajika hapo mbele.
Okay, na tukija kuangalia katika utaalamu wako, labda mapungufu labda yako wapi ambayo yanatakiwa labda angaliwe zaidi ili maendeleo ya sekta ya habari yakue?
Kwa upande wangu mimi kama msimamizi wa Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na pia kama mwalimu, kikubwa ni kuwekeza kwa watu na vifaa. Watu na vifaa. Kwa sababu ukishawekeza kwa watu ina maana unawasomesha. Kuna mwalimu mmoja alikuwa marehemu sasa hivi, alikuwa anapenda kusema kwamba unakokwenda naomba uwe macho yangu na masikio yangu. Akimaanisha kwamba unapopelekwa kwenda sehemu kusoma, kaangalie wanafanya nini watu, sikiliza wanafanya nini, ili uje sasa uje tuvifanyie kazi hapa. Kwa hiyo tunahimiza sana watu kwenda kusoma, na mimi nahimiza sana watu kwenda kusoma. Na watu wanajua pale kila siku nasemaga, jamani, mimi nimekuja hapa, kitu kikubwa ninachotaka tukifanye sisi, tuvuke mipaka katika kusoma. Kwa sababu ukienda kujifunza kwa jirani utaleta. Kwa hiyo mimi ninachotaka ili sisi tuinuke tukajifunze kwa majirani zetu, iwe popote hapa, iwe Kenya, Uganda, sijui wapi, au umevuka kabisa bahari, sawa, kwa sababu utaleta ulichokiona, ulichokisikia na ulichokiandika ili kuweza kuboresha na ni tasnia yetu ya uandishi wa habari na kipenda.
Safari yako labda ya maisha ulipotoka mpaka sasa hivi, umepitia labda changamoto zozote ambazo ukiwa kama mwanamke na kama ulikuwa nazo labda ni zipi, labda watu wangependa kufahamu kidogo?
Changamoto zinakuwepo haswa, lakini labda naweza nikasema kwa upande wangu mimi, so nasemaga tu ile changamoto igeuze iwe faida, iwe opportunity.
Iwe faida
Sasa mara nyingi vilikuwa vikitokea hivyo, unaviona afu nasema okay, sawa. Labda nichukue nilivyokuwa mwanafunzi. Kuna mmoja marehemu sasa hivi akawa kila saa anakwambia, oh, sijui tukutane wapi, sijui tufanye, unapiga chenga. Sasa umeona ukipiga chenga si ndio kawa unampa aendelee kukusumbua.
Kukusumbua.
Haya, twende tukakutane, twende.
Kwa hiyo vimeenda vimerudi, mimi hapana. Nakumbuka nikamwambia mimi na boyfriend, akasema sijakuuliza hilo swala. Nikamwambia basi kama hujaniuliza mimi sitaki mahusiano na wewe, sina mpango, sitaki. Basi alielewa, na kwa kweli sijui aliniheshimu baadaye, kwa sababu nilikuwa muwazi wa kwenda kumwambia, sasa huyu namuona hizi dalili sasa atazikwepa mpaka lini, atanisumbua, ngoja tufike sehemu tukae ili aweze kusema, ili na mimi niweze kumwambia. Kwa hiyo tumeheshimiana kwa hayo na mengine hapo. Kwa hiyo ni ile kujiamini, nahisi mimi nilikuwa najiamini kupindukia, na sio wote wanaweza kujiamini. Kwa hiyo ni hizo ambazo kama wanafunzi wa kike unakuta unapambana nazo, lakini jiamini kwanza. Ukishajiamini wewe kama wewe, yani haiwezekaniki. Na ukimwambia haiwezekani, umwangalie usoni hivi, umwambie haiwezekani, ataanzia wapi? Unaona? Kwa hiyo kuna hivyo, lakini kila mtu ana namna jinsi anavyopambana na vitu, lakini kwa ujumla vipo watoto wa kike tunakumbana na vitu vingi vingi sana. Vingine ni hivyo tu kwamba ukiwa kama mwanamke watu kukuamini kwamba unaweza ni ngumu. Kukuamini kwamba unaweza ni ngumu. Unaona? Kwa hiyo ni wewe kuonyesha unaweza. Sisi tunaweza. Wanawake tunaweza. Kwa hiyo tunapambana na mengi kuhakikisha kwamba tunafanya na tunafanya. Na mara nyingi kwa hapa chuo naweza kusema mkuu wa chuo amejitahidi na yeye mwenyewe katika hilo jicho la kusema kwamba amelelewa na mama, amemuona mama yake alipokuwa anahangaika, akasema hapana, katika uongozi tutajitahidi sana hapa chuo kuhakikisha tunawapa wanawake nafasi ya kuongoza. Kwa hiyo mimi nikiwa mkuu wa shule kuu ya waandishi wa habari, kuna wanawake wenzangu ambao wanaongoza vitengo vingine vingi tu, unaona, katika ile ile kuamini kwamba wakina mama wanaweza. Kwa mfano hapa chuo pia wamegundua kwamba tuna majukumu tele. Katika kupanda vyeo hapa chuo lazima uwe umeandika vitu vingi sana, na uwe umetulia, umefanya tafiti, umeandikwa na vimechapishwa kwenye majarida ya kimataifa makubwa.
Yeah.
Sasa tumwangalie huyu mwanamama ambaye akirudi nyumbani ana majukumu sio ya kifamilia tu, ya kijamii. Mimi si nimekwambia hapa saa 10 ninaenda sijui wapi. Yote hayo ni masuala ya kijamii. Sasa unamuuliza huyu, tusipomsaidia akapata muda wa kujifungia pembeni na akaandika, tutakuwa tunasema hawezi, lakini kumbe muda hamna. Kwa hiyo chuo kikaamua kwamba kwa wanawake waliopo hapa, unaandika, unaomba nafasi, unaenda sehemu wanakulipia, unakaa siku 5 nje ya mazingira haya ili uweze kufanya yale mambo mengine ambayo mwanaume anafanya muda wote katika kusaidia. Kwa hiyo hiyo haimaanishi hatuwezi, ni kuangalia majukumu tulionayo. Kwa hiyo mwanamke ana majukumu mengi, na hata tukienda kuangalia huko bungeni kwa mfano, unakuta asilimia ya wanawake ni ndogo, lakini kwa ujumla sisi ni 51%.
Ndio.
Kwa maana hiyo kuna yani haijakaa sawa kama wanawake ni 51% na kule bungeni kwa sasa hivi, na baada ya kufuatilia na kuhakikisha na kuongea, sina uhakika, nadhani kwenye 30 tumefika. Kwa hiyo tumejitahidi sana kwenda kufika huko. Kwa hiyo lakini swala la kugombea ni muhimu, lakini lazima tupeane, acha majukumu, tupeane moyo, tushikane mikono, tusaidiane ili watu wafike kule.
Majukumu. Na wewe labda unajigawa vipi katika majukumu yako ya kifamilia na hizi kazi ambazo umepewa majukumu mengine ya ziada?
Kwanza lazima ujigawe na lazima uyaweke katika priority, kipi utakifanya, kipi utakifanya na kipi hautakifanya. Kwa hiyo kujua kusema hapana, sio kila siku ndio ndio ndio. Kuna siku nikafika nikasema hata uongozi na saa nyingine tunawaoneaga watu kwa sababu utasikia huyu anafanya vizuri. Nikamwambia hapana, kuna wengine wanaweza kufanya hicho, lakini hatuwapi nafasi kwa kufikiria tu kwamba huyu ndio anaweza huyu, lakini kumbe naye huyu anashindwa kusema hapana.
Utaweza.
Na kama ndio yuko kama Mona ile kwamba lazima ukifanye kitu kwa nguvu zako zote, ndio hapo unakuta unatoa nguvu zako zote, afu mwisho wa siku uko hoi bin taban, uko hoi bin taban. Lakini ili tuweze tusonge mbele, lazima tuwe na muda wa kupumzika, ili ni ngumu, lakini unajua kusema ni rahisi, lakini ngumu, lakini yanakuwa mengi, lakini pale unapokumbuka unajipa muda wako, jipe pale inapowezekana.
Useme rahisi, majukumu yanakuwa mengi.
Ni muhimu sana kwa Afya zetu kwa ujumla, lakini kwa wale waliotuzunguka tuweze kufanya vile vitu ambavyo vinastahili katika familia zetu, kuziongoza, kuwa nao, kucheka, kufurahi, kuwa na wazazi wetu, kuwaangalia, unaona.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ni jambo muhimu muhimu sana.
Haya, tukimalizia, ningependa kufahamu mtazamo wako kwa ujumla. Katika wewe umejikita kwenye mambo ya sanaa na habari, lakini sasa hivi tunaona kwamba tunashuhudia kwamba teknolojia ya mawasiliano ya habari pia inaweza inachangia kudhalilisha utu wa mwanamke. Labda hili wewe unalionaje kwa upande wako, na nini labda ungeweza kusema hasa kwa wale wasanii wetu ambao wanakuwa role model katika mitandao yetu ya kijamii?
Kwa kweli hilo jambo linasikitisha sana, na ukizingatia sasa hivi kwenye masuala hii ya media, hizi platform mbalimbali za media ambao dakika moja tu mtu amerushwa amefanya hivi, yaani inasikitisha, inasikitisha, inasikitisha. Kuna kingine unakuja kusema kwamba kuna wengine elimu haijawafikia ya kutambua kwamba hicho anachokifanya sicho.
Ndio.
Kwa hiyo tuzidi kujielimisha, tuzidi kwanza kuelimisha watoto wa kike na wa kiume waweze kujiamini, waweze kujitetea. Hilo ni jambo muhimu sana. Na pale utakapoona kitu ambacho hakifai, sio lazima kiwe kimefanyika kwako, kimefanyika tu kwa mtu mwingine. Simama sema hiki hakifai. Simama sema hiki hakifai na hatutakikubali. Sio lazima kikutokee wewe, lakini kikimtokea mwanamke mwenzio ndio kimekutokea wewe. Kikimtokea kijana ndio kimemtokea mtoto wako, au ndio kimemtokea kijana. Kwa hiyo tuwe walinzi
Wenzetu.
wa wenzetu. Kwa hiyo tunaomba wasanii wote pale wabebe hilo jukumu, tulishawafikia.
Ndio.
Kwa hiyo wabebe, na tuwe wepesi pia wa kujielimisha. Kujielimisha, na kuna neno lingine siku hizi zinatumika, kujielimisha, lakini kuelimika, kubadilika. Kwa sababu kuna mambo ambayo tunaweza tuliyasimamia tukayaona ndivyo yalivyo, unakuja kugundua kwamba hapana, sivyo ndivyo yalivyo, wala sivyo ndivyo yanavyostahili. Kwa hiyo tuweze kubadilika na sisi kuangalia na kuchukua hizo njia zingine ambazo ni bora zaidi, bora zaidi.
Ni bora zaidi. Okay. Naam, mtazamaji wa Daily News Digital, ndo tumefikia tamati ya kipindi chetu cha The Iron Lady. Leo kumbuka tu tulikuwa na Dr. Mona Mwakalinga ambaye ni kiongozi mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na mawasiliano ya umma, lakini pia ni mhadhiri mwandamizi katika masuala ya filamu, televisheni na sanaa kwa ujumla. Ulikuwa nami naitwa Kulthum Ali, nasema asanteni na usikose kuangalia kipindi kingine cha The Iron Lady.